Subiri kalala, alafu weka mkono wako, soma tatu zile liilafi. Ukiwahi kuzisoma tatu hajaamka huyo, umeshamdhibiti. Hachepuki ng'oo, utakuja kunambia hapa hiyo hapa hapa utakunambia. Watoto wa kiume ndio wenye tabia ya kugeuza mtaji kifo cha babake. Mtaji wa maisha yake ni kifo cha babake. Huyu mzee afe tukaisi. Nyumba nyingi zimeuzwa hapa Kariakoo, zimeuzwa sana na watoto wa kiume, wamegeuza mtaji wao. Dingi aondoki tukarithi. Lakini watoto wanawake huwa hawafanyi hivyo, wanakuwa na huruma sana ghalibu ya wanawake. Kwa hiyo ukiwa msimamizi, maana yake una jukumu la kukisimamia hicho unachokisimamia kwa weledi. Tukiona kuna songo mbingo, maana yake ni wewe. Wasia wetu kwako, muogope Mwenyezi Mungu, mpende Mwenyezi Mungu, kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu, kwa maana kwamba uhusiano wako na Mungu uwe mzuri, Mungu atakulindia chako. Alafu kupenda kuna asilimia zake. Mpende mkeo asilimia 30, 40, lakini usivuke 60. Na mwanamke kapewa pawa, akikupenda wewe kikweli kweli kwa asilimia 20 tu. Kwa hivyo ninavyokuona utakwenda kutafuta kiwanja Samora, na hiyo hali pale hakuna kiwanja, kwa sababu baadhi ya wenzio hao wakubwa wakubwa hawa, yani wakubwa wakubwa hawa, washawahi kutoa ahadi kwamba inshallah nitakununulia kiwanja wapi? Samora, wakati pale hakuna kiwanja pale. Lakini wanawake wanajua namna ya kumpagawisha mtu mpaka mwenyewe unatoa ahadi ya bibi. Sasa mimi nakwambia wazi wazi, siku nyingine ukisikia ya Allah nakufa, usifikirie anatoka roho, hapana, wala isikubabaishe, kwa sababu ndio jambo lenyewe. Kama vile watu wacheza bao, umelala hapa, ndio unalala kweli pale, halali. Sijui umenielewa? Ehe, kama umeshanielewa, mke anapendwa kwa asilimia hizo nilizokupa, usivuke 60, kwa sababu ni binadamu, anaweza akabadilika, alafu ukatafuta pa kuanzia. Wenzio wengine tukipikiwa vizuri tu basi tayari tumekwisha. Unaona? Na kuna wanawake Mungu anawapa talent ya kupika, wallahi unakuwa huli kwingine mpaka nani, kwa sababu ya talent yake. Ila nikuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwafikishe mtoto wa kwanza upate mtoto mwanamke. Unasikia bana, eh? Mtoto mwanamke huyu akishazaliwa, naomba nitafute jina nimpe mwenyewe. Unaona hivyo? Lakini akizaliwa mtoto mwanamume mwenyewe huyu hapa huyu, umtafute yeye, au huyu hapa umtafute ampe jina. Umeelewa vizuri? Tumegawana hapo, eh? Mimi nasema ili ndoa yako iwe na baraka, na ninaiombea sana iwe na baraka, Mungu akujalie upate kwanza mtoto wa kike. Mtoto wa kike akizaliwa kwanza ndani ya nyumba yako, hiyo ni baraka imekuja, hiyo ni baraka sana imekuja. Mtoto wa kiume akija, ajuae Mungu, kwa sababu watoto wa kiume ndio wenye tabia ya kugeuza mtaji kifo cha baba yake. Mtaji wa maisha yake ni kifo cha baba yake. Huyu mzee afe tukaisi. Nyumba nyingi zimeuzwa hapa Kariakoo, zimeuzwa sana na watoto wa kiume, wamegeuza mtaji wao. Dingi aondoki tukarithi. Lakini watoto wanawake huwa hawafanyi hivyo, wanakuwa na huruma sana ghalibu. Na insha Allah mtoto utakayemzaa wewe atakuwa na huruma sana, atakuja kukulea, atakuja kukuuguza, atakuja kuwajali watu wote insha Allah. Hata kama sisi tutakuwa hatupo, wewe mwenyewe utakuwepo, utakuja kutuambia siku ya Kiyama. Kwa hiyo sisi tunakuombea dua, na alafu tabia ya mambo haya na kuona hivyo kwamba tayari ushapagawa, unaniona ninachelewa, unaona hivyo. Lakini nikwambie kitu kimoja, Nikwambie kitu kimoja cha mwisho mwisho, mwanamke ili awe mwanamke wako umdhibiti, lazima umsomee dua, uweke mkono wako utosini. Lakini tosi za mwanamke ziko mbili, umoja utosi uwapa, umoja atakwambia mzee Katunguja wapi, unasikia bana eh? Ukienda kasome sura ile liilafi quraishin ilafihim rihlata ash-shitai was-sayf falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. Wakati huo umeweka mkono wako hapa, lakini hiyo ya sura ya hiyo hiyo unapotaka uiweke, uweke mkono wako kwenye utosi mwingine, maana yake kwanza umsubiri kalala, umsubiri kalala, alafu weka mkono wako, soma tatu zile liilafi. Ukiwahi kuzisoma tatu hajaamka huyo, umeshamdhibiti. Hachepuki ng'oo, utakuja kunambia hapa hiyo hapa hapa kujimalizia, si umenielewa eh? Kwa sababu hela hiyo, asante. Manake hakuna ujinga, hakuna ujinga. Wewe leo unaoa unampamba mkeo, alafu linatokea fara hivi mtaani mtaani tu linamchukua kiulaini kabisa, haiwezekani. Taaluma nimekupa hiyo liilafi ngapi? Wakati huo kalala na mkono wako umeuweka utosini, sijui umenielewa eh? Na utosini kwenyewe wapi unakujua? Mfate mzee, mfate atakwambia, kwa sababu mambo haya lazima akuanzie babu yako akuelekeze utosi uko wapi. Kwa hiyo nakufundisha hivyo, na nyinyi vijana wengine nakufundisheni hivyo, sio mnafanya ovyo ovyo, kuna mvamia tu, alafu sije ukasahau, maanake tabia ya kupagawa, unaona hivyo, ukasahau kusema bismillah wajannibi shaitana ma razaktana, usisahau ile, yani kabla, maanake sikiliza, yanayokutokea wewe ndio wote yametutokea. Mtu siku kama ya leo unachanganyikiwa mtu, hasa mkiwa umeshaachiwa uwanja peke yenu, unaona ule mukaddima, utangulizi, ile preface ile na kila kitu na hivi na hivi na unajua na alafu na yeye ndiye alivyopodolewa huko, masha Allah, akionekana mala. Sasa wewe ukifika pale leo lazima sema kwanza bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana. Unachomoa kisu chako sasa unachinja, umenielewa eh? Haya, mpe ndoa, mpe ndoa, ndio hutuba tayari imekwisha.
Huo ndio wasia wa babu